Jumuika na nyinyi kwa pamoja, pamoja na watoto wetu ambayo mnawaona hapa mbele yetu, na hawa kina mama wote ni wanakikundi cha NYATI Group. NYATI Group ni kikundi ambacho kinahamasisha wakina mama ambao wako nyumbani hapa, nadhani wananisikiliza vizuri asubuhi ya leo. Sisi ni kama kikundi tunahamasisha wakina mama kwa ajili ya biashara ndogo ndogo, kwa ajili ya mahitaji tofauti tofauti. Na katika mambo yetu ndo tumependekezwa siku ya leo tuje tuwaone hawa watoto wetu na zawadi ndogo ambayo tumewaletea. Kikundi chetu ni kikundi ambacho kinajulikana na kimethibitishwa pamoja na serikali zote. Kwa hiyo kikundi chetu tulianza kama na watu 17 wakati tunaanza kikundi chetu, mpaka sasa hivi tuko takriban watu kama 30. Kikundi chetu kilianza tarehe 26 mwezi wa 11 2017. Mpaka sasa hivi imesajiliwa kikundi chetu rasmi tarehe 17 mwezi wa 4 2019. Kikundi chetu kinahamasisha mambo mbalimbali ambayo inamgusa mwanamama yoyote ambaye yuko nyumbani. Tuko hapo nyuma ya Msoma Utalii. Kwa hiyo yoyote ambaye ameguswa kujiunga na wakina mama ya NYATI Group, tuko mahali hapo. NYATI Group imeshahangaika na wamesha piga hatua ndefu. Kuna wakina mama ambao walikuwa hawana hata mitaji, kuna wengine wamepata hadi na viwanja. Tuko wanawake 26 na wanaume wako 4. Mpaka hivi sasa kikundi chetu kuna wanawake 10 ambao wamesha bahatika kupata viwanja vyao, na kuna wanawake 3 ambao tayari wameshajenga majumba yao kupitia kikundi chetu cha NYATI Group. Kwa hiyo popote pale wewe mwanamama usibweteke nyumbani. Angalia NYATI Group ipo sehemu gani, kama utakizi viwango tunakukaribisha popote pale. Usikae nyumbani, mimi sina mtaji, mara sina nini. Hapana. Kikundi chetu tunahamasishana moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hivi sasa tumefika hapa, tumepata zawadi kidogo ambayo tumeona tuwaletee na watoto wetu. Tumetembea na takriban vitu tofauti tofauti. Kikundi chetu tumewaletea watoto wetu madaftari boksi 2 ya kwaya 3. Tumewaletea na misomi dazani 9, peni boksi 2, rula boksi 2, vifutio boksi 1, penseli boksi 3, madaftari peji 100 boksi 6, dazani 6, vichongeo dazani 1, daftari, penseli na rula dazani 3. Kwa hiyo hivi na Mungu akatusaidia tena pia hapo tumetembea na mahindi junia 1, asali kilo 1.
Mliwaza nini hadi kufikia hatua ya makubaliano nyinyi kama na kikundi wa NYATI Group kuweza kufika katika kituo hichi, ingali kuna vituo vingi sana ambavyo ni vya watoto wenye uhitaji?
Tuliwaza kwa sababu kila unapopata kitu kidogo lazima umpe hata na mwenzio. Na tumeona vyema kikundi hichi wameona hawa watoto wana uhitaji kama sisi. Ndio maana tumependekezwa tuje tuwaone na tutaenda kwenye vituo vingine tofauti.
Kuna taasisi mbalimbali za kiserikali na taasisi binafsi ambazo zina uwezo na zinaweza kuwasaidia watu ambao wanaishi kwenye makundi yenye mazingira magumu, kwa maana watoto yatima, wajane na wagane. Lakini nyie mmepiga hatua na kuweza kufika hapa. Nini ambacho nakizungumza kuhusiana na taasisi hizi ambazo zina uwezo na hazioni kama kuna haja kuweza kuwasaidia watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu?
Tutaongeza kidogo hapo. Tunawahamasisha taasisi hizo ambazo ulizozisema kwamba na wenyewe waweze kufanya hiki tulichokifanya, kwa sababu sisi tumesoma kwenye maandiko, tunahamasishwa tuweze kuwasaidia wale ambao ni wahitaji. Tunapofanya hivi, tunatekeleza sheria za Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwamba tuwasaidie wale ambao wahitaji, na maandiko yanatuambia kwamba tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hivyo katika kikundi chetu tuna kipengele cha jamii, tuna hisa alafu tuna jamii. Sasa tumekaa tukaangalia katika ile jamii isiwe ya kutusaidia sisi tu kama wanakikundi, tuigawe ile jamii na wengine ambao ni jamii jirani zetu wale na wenyewe waweze kupata angalau kidogo. Tukakaa tukatafakari, tukaona tuweze kufanya tendo hilo la huruma ili Mungu aweze kutuongezea kwa kile ambacho tunakitoa. Tusiwe tunatumia tu sisi wenyewe bila kuwasaidia wengine. Lakini kwa taasisi hizo tunawahamasisha na wenyewe wasio wanatumia haya ambayo wanayapata, Mungu anawabarikia, wanatumia wenyewe, basi waangalie na wengine ambao ni wahitaji kama hao watoto tulionao hawa mbele yetu, ili na wenyewe waweze kuwagawia chochote kile wanachopata, tuweze kugawana ili tutimize andiko ambalo Mungu anatuambia kwamba tuwasaidie watoto yatima, wajane na wale ambao wenye uhitaji kama hao.
Kwa mwanamke ambaye hajaona fursa kwenye kikundi hiki cha NYATI Group, wewe kama mwanamke nini ambacho namuhusia ili hali yeye anasubiri mwanamume atafute amletee nyumbani ametulia?
Mimi nawaambie tu wanawake wenzangu kwamba sasa hivi hakuna kulala. Niwaambie tu kwa lugha fupi kwamba pamekucha. Mwanamke usiwe mzigo kwa mume wako. Kuna kazi nyingi ambazo unaweza ukafanya. Aidha unaweza ukainuka kwa kujiunga na wenzako, mkapeana hamasa, mkashauriana, mkaweza kwenda kwa pamoja na ukainuka kwa kupitia hamasa ya mwenzako ambaye anaweza akakuhamasisha.
Majina naitwa Edina Rubeni. Ukweli ni kwamba mimi nilipoingia hapa Nyati, huu ni mwaka wangu kama watatu. Tayari nikawa nimeshajipatia kiwanja, nina kiwanja maili 5 na vile vile nina jengo nimeshalisimamisha likiwa na nimeshapaua bado madirisha na milango.
Nini siri ya kufanikiwa kwako?
Siri ya mafanikio ni kwamba nilivyokuwa tunaongea na wanawake wenzangu, basi wakaniambia kwamba bwana, kuna kikundi sehemu moja huko kwetu Musoma Utalii, una uwezo wa kufika na kuanza kujiunga. Hisa yako tunaanzia shilingi 2000, ila uwezo wako unaweza kuanzia 2000 hata ukiwa unaweza kuweka 10,000 kwa wiki ni wewe. Ndipo hapo nikaamua kukata shauri na kuingia kwenye kikundi hiki.
Nguvu ya mwanaume iko wapi katika kukusapoti hadi kufikia hapo ulipo?
Ukweli ni kwamba sapoti kubwa kwa mume wangu ni si kwamba kivile, ila ni biashara zangu tu ndogo ndogo. Imenisababishia mpaka nikafungua frame pale ninapoishi kwangu, nina duka, ninauza sukari, vocha, mahitaji yote ya binadamu yanapatikana pale kupitia kikundi hiki cha Nyati.
Nini na Happiness Ruben, tuambie wewe huu ni mwaka wangapi kuweza kujiunga kwenye kikundi cha NYATI Group?
Happiness Ruben. Huu ni mwaka wa 4 kujiunga kwenye NYATI Group.
Mwaka wa 4 mpaka sasa, umefanikiwa yapi ambayo unajivunia mpaka sasa?
Nimefanikiwa kupata kiwanja, mtaji wa kufanya biashara mbalimbali ndogo ndogo. Mpaka sasa hivi naendelea na biashara zangu mwenyewe.
Kuna wanawake wanaamini kwamba hawezi kufanikiwa bila kupata nguvu ya mwanamume. Sasa kama wewe ni mwanamke na umefanikiwa kupata hivyo vyote, nini ambacho unamwambia yule mwanamke ambaye anasubiri kuletewa kila kitu nyumbani?
Namwambia mwanamke mwenzangu asitegemee kila kitu kwa mwanaume. Mwanamke sasa hivi anatakiwa ujishughulishe, uwe na kimtaji chako, ufanye biashara zako mwenyewe.
Sana. Na kwa majina naitwa Mwajuma Ramadhani Magomba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwalitani, kata ya Mpela.
Naam, tendo hili la huruma ambalo wana NYATI Group ambao wanaweza kulifanya katika mtaa wako, wewe kama kiongozi wa mtaa umelipokeaje?
Kweli wakina mama tunaweza. Nawashukuru sana. Mimi kama mimi ambaye ni Mwajuma Ramadhani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nawapongeza wamama wa NYATI Group Kwa kikundi ambacho wameweza kukiongoza, wameamua kutoa walichonacho. Ama kweli leo nimeamini kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kwani hawa wamama wana mapungufu sana ndani ya nyumba yao, lakini wamekaa wamefikiri, wakajua kwamba kuna watoto ambao maisha yao yanalelewa na jamii ambazo sio wazazi wao. Kwa hiyo wakapendezwa sana kwamba tulicho nacho sisi tuende tukawagawie hawa watoto ambayo wanalelewa kwenye hii taasisi. Napenda zifike salamu kwa mkurugenzi wa kikundi hiki ambaye ni mama yetu mpendwa, mama yangu uliyekaa hapo. Nasema Nyati uendelee kuiongoza, ikiwezekana na mimi kuanzia leo kwa kweli naona aibu nitajiunga kwenye hiki kikundi cha Nyati. Jina la Nyati sasa nimethibitisha. Nyati huwa ni mkali sana, lakini leo nimegundua Nyati ni mpole, anaweza kutoa kila kitu. Kwa kweli nimewapenda sana. Vile vile niwahamasishe ambao huko mitaani waguswe, wawatazame hawa wamama wa Muharitani ambao kikundi chao ni Nyati. Viongozi wa serikali kuanzia kwenye mitaa, kwenye wilaya, waiangalie Nyati, iwawezeshe, wawape mikopo ya hali ya juu ili waweze kugawa walichonacho kidogo, waje wawawezeshe hawa watoto wanaelelewa hapa pasipo msaada.
Kwa majina naitwa Hadija Musa Ramadhani. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama zetu wote walioguswa na sisi. Nasema asante na Mungu awabariki, awaongezee popote pale mlipotoa. Tunapenda kualika na kualika watu wengine pia ambao wataguswa katika hili jambo, waweze kutusaidia, waweze kuwa pamoja na sisi, waweze kusaidia hata watu ambao wapo nje ya hapa. Tunaombeni msaada wenu, tunasema asante kwa kila kitu.
Asante kijana. Jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Lasti Severini, natokea mtaa Kiwanda cha Mbao. Nasema asante kwa kupata zawadi zote kwa mama zetu. Asante.
Naitwa Hadija Rajabu, ni mlezi wa kituo cha Tabora League for Children. Karibuni sana kina mama, tumepokea zawadi zenu, mmetukumbuka leo. Naomba na kesho na kesho kutwa mtukumbuke, muhamasishe na wengine na wengine waje kutuletea zawadi kama hizi kwa watoto wetu. Nyie wote ni wazazi, hata mimi pia ni mzazi, tumeguswa kama mlivyoguswa wenyewe. Tunawashukuru sana kwa zawadi zenu, tumepokea. Nipo hapa kwa kuwakilisha, sababu uongozi haupo, tumetoka kidogo umeenda hospitali. Nipo kwa kuwakilisha uongozi.
Kuna mahitaji mbalimbali ambayo yameweza kutolewa ikiwa ni pamoja na vifaa vya shule, lakini chakula kwa ajili ya watoto ambao wanashinda hapa wakipata elimu.
Ndio,
Je, kitu hichi ambacho wameweza kukitoa wana NYATI Group, wewe kama mlezi na msimamizi wa watoto hawa umekipokea kwa namna gani au umeguswa kwa namna gani?
ndio. Nimepokea kwa moyo mmoja na nimefurahi sana kwa sababu wameguswa kutuletea sisi hapa walezi. Nafurahi sana kwa hizi zawadi, waendelee kutukumbuka.